Hello na karibu katika video nyingine. Mimi ni Dr. Said Said, mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits, na katika video hii nataka ni share na wewe kitu interesting ambacho WhatsApp wamezindua, na kitu chenyewe ni application ya WhatsApp kwa ajili ya biashara au kwa Kiingereza tunaita WhatsApp Business. Baada ya kuona wafanyabiashara wanahangaika kiasi fulani katika kutumia WhatsApp kwa wateja wao, wameona ni vema wakazindua WhatsApp ambayo itawasaidia wafanyabiashara kuweza kubrand biashara zao na kuweza kucommunicate na wateja wao watarajiwa kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo kupata hii application, kitu ambacho unachoweza kufanya ni kuenda kwenye Play Store na ukishakuja huku ni kuisearch tu WhatsApp Business kama hapo unavyoona, na hiyo application utaiona. Hakikisha inamilikiwa na WhatsApp wenyewe na usidownload application ambayo haimilikiwi na wao, kwani itakuwa ni application nyingine na sio hii. Okay? Kwa hivyo kwa vile mimi tayari nisha install, nataka nikuonyeshe hiyo application itakusaidia vipi katika biashara yako na namna unavyoweza kucommunicate vizuri na wateja wako watarajiwa na hadi kuweza kuuza bidhaa au huduma unazotoa. Kwa hivyo nitafungua hapa na tukija hapa mwanzo kama unavyoona ni kama WhatsApp ya kawaida, kunakuwa na chat, status na sehemu ya calls. Kwa hivyo hakuna tofauti kubwa. Lakini tofauti ndogo iliyokuwepo hapa kama unavyoona hapa juu, naye mteja wangu mtarajiwa hapa, nikiclick bila kuachia hapa na nikaclick ni kuna kitufe hapa kabla ya kitufe cha mwisho upande wa kulia, nikiclick hapa, hii ni label. Kwa hivyo naweza nikamlabel huyu nikasema huyu ni new customer, ni new order, ni pending payment, amelipa, paid, order complete, prospective customer. Au kama una label nyingine unabofya new label kama unavyoona, ikisha unatunga jina. Okay? Kwa sasa sitofanya hivyo. Nataka nikuonyeshe tu possibility za wewe kuweza kuwa tag, kuweka lebo kwa wateja wako. Kwa hivyo kwa mfano kama una lebo ambayo inasema hawa ni wateja watarajiwa na wapo kama 20 na unataka kutuma ujumbe mmoja kwa wateja wako watarajiwa 20, inakuwa rahisi kwa sababu usha wa lebo. Okay? Kitu chengine ambacho nilitaka kukuonyesha ni katika settings. Kwa hivyo hapa tukija katika settings na tukaja katika business settings na profile, kama unavyoona hapa kuna sehemu ya kuweka picha kama WhatsApp ya kawaida, lakini kwa hapa unaweza ukaweka logo yako, ukaandika business address yako, anwani yako, ukachagua ni kategori gani ya biashara, ni beauty, salon, spa, clothing, whatever, ukachagua hapo, masaa ya kazi, email address na link ya website yako. Okay? Then kuna sehemu ya statistics. Hapa unaona ujumbe wa message ambazo umetuma na wangapi wamepokea. Kwa hivyo kama umetuma message 100 na tuseme 90 wamepokea, na katika hao watu 10 tu wamesoma message yako, kwa hivyo hapo kuna tatizo. Kwa hivyo unajua aidha ujumbe wako haupendwi au watu hawataki kupokea ujumbe wako. Kwa hivyo ni jambo ambalo inakupa feedback, inakupa direction uweze kuboresha vipi communication yako. Jambo jingine ambalo ni very interesting ni hizi messaging tools. Hivi ni vifaa ambavyo vinakusaidia kutuma ujumbe more efficient. Kwa mfano kuna away message. Kwa mfano katika biashara sometimes watu watataka kutumia ujumbe saa 6 za usiku na sio time za kazi. Kwa hivyo wakituma wanapata ujumbe away message ambayo kama hapo unavyoona, "Hello, thank you for your message, we are not here right now but we will respond as soon as we return." Okay? Au kaandika ukitaka kuedit unakuja hapa unabofya, sorry, hapo naika on kwanza, ikisha unakuja hapa unabofya, una edit, unaandika unachotaka kuandika. Okay?
Nitazima hapo mpaka nitulie, nitakuja kuedit. Then greeting message. Greeting message, mtu akituma ujumbe mara ya kwanza anapata greeting message, karibu sana Online Profits, tumefurahi kupata ujumbe wako, something like that. Okay? Kwa hivyo ni aidha anakutumia mara ya kwanza ndo anapata au baada ya kila siku 14. Okay? Kwa hivyo anaweza akapata ujumbe huo huo tena baada ya siku 14 kama haja communicate na wewe. Kwa hivyo hii inakusaidia kucommunicate na wateja wako watarajiwa. Kila siku 14 atapata ujumbe fulani, which is very very powerful. Kwa hivyo inakufanya uwe connected na mteja wako mtarajiwa. Okay? Na jambo ambalo jingine ambalo nalipenda sana ni hii ya mwisho, ni quick replies, ambayo kwa mfano sometimes wateja fulani wanakuwa na kuna zile common questions, maswali ambayo watu wanapenda kuuliza. Na pengine unalo jibu lakini kulirudia kuandika tena jibu kwa watu 10 tofauti is not productive. Unapoteza muda wako kuandika ujumbe ule ule, lakini unaweza ukasave ujumbe wako ikisha ukawa na shortcut. Kwa mfano hapa kuna ujumbe hapa, "Thank you for your business, we look forward to work with you again." Kwa hivyo hapa akiandika, yani ukiandika thanks mkwaju thanks, message yote hii inakuja. Sijui tunaelewana? Kwa hivyo which is very interesting. Huna haja ya kuandika sentence nzima, just ukiandika thanks ujumbe wote unakuja. Okay? Kwa hivyo hiyo ndio WhatsApp Business. Mimi mwenyewe ndo kwanza nimeinstall, bado nacheza cheza nayo. Kama kuna kitu chochote kipya ambacho nitakuja kugundua, huenda nikatengeneza video nyingine. Na kama una swali lolote unataka kuuliza, unaweza ukauliza kwa kucomment chini, na kama umependa hii video basi usisahau kuipiga dole thumbs up na vile vile kusubscribe katika channel hii ili usipitwe na mambo mazuri kama haya. Mimi ni Dr. Said Said, mkurugenzi wa Online Profits. Talk to you soon. Peace.